Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Hapa ni Bagamoyo, kama nilivyosema, ndio kwenye msikiti wa kwanza kujengwa hapa Bagamoyo. Kwa hivyo tunapokuwa hapa tukumbuke hayo mambo, faida tunazozipata sasa, tuboreshe faida zaidi za mambo yetu ya msikiti. Watu waache kuthamini vitu, bali wathamini watu. Tunaanza kuangaliana kwa mali. Tajiri ana magari mangapi, ana ghorofa ngapi? Kwa hiyo watu wanakuwa na wivu sababu ana vitu vingi, ya, ana mali nyingi. Tunaona kama sasa ndio ana thamani zaidi. Kwa hiyo tunathamini vitu badala ya watu. Ndio maana hata marumbano sasa mengine tunaongea ardhi, tunaongea migodi, bandari, ya? Ni sawa. Na mimi nafurahi sana kwamba Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu watu wajadili. Ni vyema tu. Kwa hiyo kujadili ni vizuri tu. Tunazungumza kwa sababu nchi ni ya kwetu. Ila tunaposema nchi ni ya kwetu, tusiangalie vitu bali tuangalie utu. Mimi ninapojivunia kuwa Mwafrika, kuwa Mtanzania, sio kwa sababu naishi Tanzania. Najivunia Tanzania kwa sababu yani Tanzania au Afrika inaishi ndani yangu, sio kwamba mimi naishi ndani ya Afrika. Kwa sababu hata ningekuwa China, India, Amerika, Uingereza, bado naendelea kuwa mimi. Kwa hiyo utu wangu lazima ni uthamini zaidi kuliko vitu vyangu. Kwa hiyo tukiangalia hili tutathamini, kwa sababu watu unaona hata wanauana, wanamuua kwa sababu ya mali fulani, kwa sababu ya dhahabu, almasi, mafuta. Lakini utu, humanity should come first. Humanity, utu ndilo jambo la muhimu. Mungu anabariki nchi kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya vitu mlivyo navyo, nyumba mlizo nazo, barabara. Ni kwa sababu kuna watu ambao waliwaumba yeye. Kwa anawabariki kwa namna ya utu wenu, na hili jambo tulizingatie, hatutakiwi kulicompromise utu kuliko vitu. Kwa hiyo tuanze kutizamana kwamba huyu ni mtu, awe na mali nyingi, hana mali nyingi, ila ni mtu mwenzangu. Kwa hiyo sisi ni ndugu, kwa sababu sisi wote ni watu. Mimi sitaki kuwaita binadamu, nasema ni watu, kwa sababu neno binadamu linatokana na mambo ya dini fulani. Sisi ni watu, we are humans. Kwa hiyo tuwe na humanity, tuthamini hata jaji anapotoa adhabu, hata polisi anapokamata, ajue kabisa lakini huyu ni mtu. Japo kosa kafanya lolote, lakini ukijua kwamba ni mtu mwenzio, lazima utadili naye kama mtu na mambo yatabadilika. Sheria za kizungu hizi zinaleta shida kabisa, kwa sababu zile haziangalie utu, zinataka tuangalie vitu. Sababu wao tangu wazungu wanakuja, walikuwa wanakuja kwa ajili ya vitu vyetu, mali zetu. Kwa hiyo wanatuondoa kwenye reli ya utu, wanatuweka kwenye vitu. Kwa thamani kwanza iwe kwenye utu, kwa mtu. Kwa hiyo ukimtizama mtu mwenzio, jua huyu ni mtu mwenzangu, bila kujali ana cheo gani cha serikali, ana elimu gani, ana mali gani, lakini sema ni mtu kama mimi. Na hapo dunia sasa itakalika. Na nimenarudia sasa kwamba nimesema nchi bado zingine zinatawaliwa kifalme, ziko vizuri tu. Kwa hivyo hayo mambo tuyatizame upya. Mimi nacho suggest hata kwenye katiba mpya tunapoenda kuanza kuzungumza, haya mambo yazingatiwe. Hayo ndio ya kuzingatiwa. Tuwe na vipengele kabisa vya kuangalia utu, tena sio utu tu, na gender. Kwa sababu tumefanywa na wazungu na Waarabu kudharau gender ya kike, kwa sababu vitabu vinasema so mwanamke ndiye aliyetenda dhambi hivi na hivi. Hilo lazima tuliache, kwa sababu sisi tulikuwa na wafalme, tulikuwa na mamalkia. Kote nenda Misri, nenda ya kina Nefertiti walikuwepo na wamefanya mambo makubwa. Akina Santi wamepambana huko.
Kwa hiyo watu wa kale wamepambana mpaka wamekufa. Tukikumbuka vita ya Majimaji, ilikuwa sio kwa ajili ya vitu, ilikuwa ni kwa ajili ya utu wao. Kutoka Kipatimu kule Kilwa wasema hapana, sisi hatuwezi kutawaliwa. Walikuwa wapiganii nyumba au madini, wakafa watu 300,000 kwenye ile vita. Ya? Kwa hiyo kote Ukwawa huku Mirambo watu wametoa maisha yao kwa ajili ya utu wao. Kwa hivyo jambo hili ni muhimu sana. Asante kwa kuendelea kutusikiliza, endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tuijenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.